Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao za kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu. Yamekuwa ni mengi sana hapa. Baada ya Diva the Boss bwana kuwa Mange Kimambi amekuja na kuweka hadharani kila kitu kuhusiana na utapeli ambao aliweza kumfanyia moja kati ya mtu ambaye alikuwa ni anatafuta, alimwamini kwamba bwana duka Diva the Boss ana duka la nguo, so ikabidi atume pesa kwa lengo la kununua nguo kwa Diva, lakini ndo hivyo Diva the Boss akawa amemdhulumu na hakumtumia zile nguo. Mwisho wa siku mteja tu aliambulia block na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema Diva alifatwa siku ya jana na polisi pale Wasafi, lakini walipofika wale polisi wakaambiwa bwana Diva the Boss mkitaka kumpata mje usiku kwenye kipindi chake, lakini kwa sasa hivi hayupo. So wale polisi wakaamua waondoke warudi. Na kesi ambayo ilikuwa inamkabili Diva ndo hii ya kumtapeli huyu mdada ambaye yuko Australia ambaye alikuwa anatafuta nguo kwa Diva the Boss. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameanika huo ukweli, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Lakini Mange Kimambi pia hapa akaja akasema, Mange Kimambi hapa akaja akasema kwamba hiwe fundisho kwa wengine jamani. Kwa Diva the Boss hakuna duka pale. Diva hana duka popote pale. So kirogo ukatoa pesa zako, manake umetaka mwenyewe pesa yako iliwe. Unaona bwana. Sasa unaambiwa pia katika huyu mdada kutafuta pesa yake, unaambiwa Diva the Boss akambroko na mzigo hakutumiwa. Anasema alivyoanza kudai mzigo wake akachezea broko faster. Huyu mama anaidai anaishi Australia. Basi akamtuma mdogo wake kufuatilia huo mzigo kwa Diva the Boss. Anasema mwenye kesi alimfuata mpaka mganga wa Diva the Boss akamwambia amlipe, ila mganga sasa naye pesa atoe wapi ya kumlipa? Ndo hivyo kesi ikafika mpaka mahakamani, mpaka polisi. Huyu akaja akasema huyu Diva ni mshenzi sana, michezo yake ya utapeli, cha kumfanya huyu ni kumroga tu. Huyu mbwa huyu. Anasema mtu una kazi lakini bado unakuwa tapeli, unamtapeli kila mtu, anamlalamikia yeye tu. Mkomesheni, mgeuzeni hata mbuzi. Kwa sababu kwamba Diva ni tapeli tena hasa alishawahi mtapeli binti mmoja, aliona raba kali kule alikokuwa anasema dukani kwake na akamtumia hela 100,000. Baada ya pale, baada ya muda anamuonesha viatu vingine. Binti akasema nataka vile vile, si ulisema vipo? Ndo hapo janja janja ilipoanzia. Mara akampiga broko, mara Kiswahili kirefu. Anasema kwamba akibahatika kumpata kwa kutumia watu wengine, baadaye hapokei kabisa simu. Nikamwambia binti tumfuate Clouds. Binti akasema mwache tu, nilitaka kwenda kuchafua hali ya hewa pale. Jamaa mwingine akaja akasema alafu hawa mastani matapeli kweli jamani. Aunty Ezekiel mwenyewe alishawahi mtapeli my friend. Alinambia anauza pochi. Dada wa watu akamtumia 400,000, ila hadi leo aliishia kupigwa broko. Anasema ni yeye mwenyewe na page yake, kila mtu kila kitu, na wala sio fan page. Tapeli sana watu hawa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nakwambia mimi nilikuwa naishi apartment moja na Diva the Boss Mikocheni, na kuna mambo nilimsaidia mno, ila hata mimi anataka kunitapeli. Nilikula broko kwa mtu niliyekuwa namsaidia tena kwa siri. Mwisho wa siku alilipa kwa manati. Natangia hapo nikafiwa hapa hapa nyumba moja. Kwamba natangia hapo nikafiwa hapa hapa nyumba moja, hakukanyaga. Yani nina mengi siwezi hata kuyaongea. Huyu dada ana roho, ana moyo wa kishetani, sio ibilisi. Yani ngachokaga. Kwa sababu kwamba yani huyu analalamikiwa sehemu nyingi sana. Hata mdada akikaa naye hamlipi, na hata chakula haachi wakati anafuliwa mpaka nguo za ndani. Jamani, hao mastaa hawana maisha, tupunguzeni shobo nao. Kuna watu really lakini kwamba kuna watu really lakini kwa kwetu kwamba huku kwetu hawa wengine ni hamna kitu. Okay.
Kwa sasa kwamba ila dada Mange, nimesikia mganga anataka kufungua mgahawa, so sikute ni kiki tu, maana sasa hivi naona wanazitafuta kiki kwa njia yoyote ile. Kuwa makini nao sana hawa, ukuta hamna lolote, ni njama tu. Kwa sasa kwamba jamani, Diva unamweka lini kikangoni? Maana hapa hapatoshi. Diva isee, hapana, Diva ni muongo. Anasema yeye ni superstar yeye, kwamba Diva ni muongo. Anasema mzuri ni yeye, superstar ni yeye, Kiingereza ni yeye, aisee natamani kumtapika. Mwingine anasema kwamba ubaya wa Tanzania wanaona wakinunua nguo kwa mastaa basi ndio OG ama ndio kuwa class. Anasema kwamba mastaa wenu wamejua mafansi wao wanashoboka, ndio maana mimi niwe nje ya nchi hata kama ni Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi rafiki yangu anachati kibabe, anachat kabambe za Diva the Boss. Alimdhulumu pesa yake na alichukua viatu dukani kwake. Akaanza kumtishia rafiki yangu eti mume wake ni usalama wa taifa. Yani anachekesha kweli Diva the Boss. Sasa kwamba tapeli mwingine mpya Agnes Masaburi anatapeli watu kwa kigezo cha kusema anaagiza China na nyodo, na kwamba na nyodo sasa ukidai eti nipeleke polisi mi jina langu kubwa. Nasubiri kwamba nasubiri kwamba nipeleke polisi mimi jina langu kubwa, asubuhi tu nitatoka. Yani hao matapeli wamezidi sana ise. Kwa sababu kwamba hakuna tapeli kama Diva na Muna Love. Yani hapa Bongo msije mkarogo kufanya biashara na hawa watu wawili, na hawaogopi kutapeli. Huyu Muna Love alitapeli mtaji wangu wa viatu. Nilimtuma China, sina hamu naye tena. Anasema kwenda polisi nikakuta ana kesi kama 20 za utapeli. Nilichoka nikaona nimsamehe tu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.